Unapumua mchana huu.
Thank God that you have a family this afternoon.
Mshukuru Mungu kwa sababu uko na familia mchana wa siku ya leo.
There are many people who deserted their families.
Kuna watu wengi ambao wametamani familia.
There are some many people who left their families.
Kuna watu wengi ambao walipenda familia.
Many men, many women and men left their family.
Kuna wamama wengi na wababa wengi ambao walipenda familia.
They left their families and went elsewhere.
Waliwacha familia zao na kwenda mahali kwingine.
But because of God's mercy,
Kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu, Ulisimama na familia yako.
you are standing with your family. You have kept your family.
Uko kwa hiyo familia yako.
God has kept your children.
Uko na watoto.
God has kept your husband.
Mungu wako amekubariki, kuna mwanaume wako pale.
You have every reason to thank God.
Uko na kila kitu, unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I've come to announce you.
Amekuja kuwaendelea siku ya leo.
It doesn't matter what you pass through.
Haimaanishi kile ambacho umepitia siku ya leo.
It doesn't matter what has happened in your life.
Haimaanishi chochote kile ambacho kimepitia umepitia maishani mwako.
It doesn't matter what the enemy has done in your life.
Amekuja kunena kwamba haimaanishi kile ambacho shetani amefanya ndani ya maisha yako.
Whatever the enemy has done in your life,
Kile ambacho shetani amefanya ndani ya maisha yako, Mungu anaweza nenda kukirudisha.
God is able to restore it. It doesn't matter what you stand in your family.
Haimaanishi kile ambacho kimefanyika ndani ya familia yako.
It doesn't matter what you stand in your children.
Haimaanishi kile ambacho kimefanyika ndani ya watoto wako.
God is able to restore.
Mungu anaenda kukirudisha mchana wa siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
I've come to tell you that our God is so faithful.
Amekuja kuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Our God is so merciful.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
God is a restorer.
Mungu ni Mungu wa urejesho.
God can restore your family.
Mungu anaweza rudisha familia yako.
God can restore your gift.
Mungu anaweza rudisha kile kipaji chako.
God can restore that ministry in your life.
Mungu anaweza rudisha vitu mingi katika maisha yako.
Some of us, we lost joy on the way.
Mungu, watu wengi wetu hapa tumepoteza vitu mingi sana.
We lost the joy we had in our lives.
Tulipoteza hata ile njia,
There is a joy you had in life.
ile furaha ulipoteza ndani ya maisha yako, ile furaha ya kumrudishia Mungu shukrani,
The joy of serving the Lord. The joy of coming to church and serve Him.
kwa ile furaha ya kuja kumwimbia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya vitu mingi, kwa ile furaha ilikuacha.
But because of many things on the way, that joy left you. Hallelujah.
Amen.
The Bible says in Psalms 51,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi
51 verse 10.
51 kuanzia pale 51.
Somebody to read for us.
Mtu atuombee ndani yangu.
Zaburi inasema hivi: uniumbie moyo safi, e Mungu, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti.
Psalms 51 verse 10. Verse 12.
12 inasema unifanye nifurahi tena kwa kuniokoa, utegemeze ndani yangu moyo wa utii.
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you.
Amen.